Kanisa. Kanisa lote linakuwa linamtazama Mungu. Unamwona Mungu yuko hapa hata kama umuoni, lakini katika uwepo wake unakuwa ni halisi kabisa na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa hiyo inaachia sasa matendo ya utii kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Ibrania 11 mstari wa 6 nasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Tuende sasa kwenye karama ya pili. Kumbuka tuko kwenye kundi hili, kundi la pili ambalo linasema ni karama za nguvu. Tumetoka kujifunza karama ya kwanza, neno la imani, karama ya imani. Lakini sasa hivi tuko katika kundi lingine, karama nyingine ya pili inasema karama za uponyaji. Karama za uponyaji. Karama za uponyaji ni nguvu za kiroho zinazotolewa na Roho Mtakatifu mwenyewe juu ya mtu kwa ajili ya kuachilia uponyaji, kwa ajili ya kupokea uponyaji. Ni mtu alikuwa mgonjwa, basi tunaona pale uponyaji. Ni mtu ambaye alikuwa na hali fulani ya labda athari za pengine zile za mateso mbalimbali, maumivu ya kiroho, maumivu ya kiafya na kila namna. Kwa sasa karama hii ndio karama ambayo inaachilia udhihirisho wa huruma ya Mungu juu ya watu wote ambao ni wagonjwa au watu wote ambao wanapitia maumivu na mateso mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni karama ambayo inaonyesha upendo wa kipekee wa Mungu juu ya watu wenye matatizo, upendo wa Mungu juu ya watu walio wagonjwa ili waweze kupona. Mahali fulani utaona Yesu akasema akawahurumia, alipowahurumia akawaponya magonjwa yao. Bwana, tusoma katika Matendo, tusome Matendo 3:6-8. Turudie tena Matendo 3:6-8. Matendo 3:6-8.
Matendo 3 mstari wa 6 hadi wa 8 nasema, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Unaona sasa kwa Petro anamwambia kiwete, simama. Sina fedha wala dhahabu. Nitegemea nitakupa fedha wala dhahabu, sina hivyo. Nionao ni jina la Yesu, simama unyanyuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona hata ile mamlaka tuliyo nayo katika ile Marko 16, 17 na 18 imetupa mamlaka ya kwamba watatia mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Tusome pia kwa msisitizo zaidi, kwa sababu ni msingi wa mamlaka ya Mkristo. Marko 16, 17 na 18.
Marko 16 mstari wa 17 na 18 nasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Sasa neno wataweka mikono juu yao, juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Watoto tulie sasa, tuwe katika usikivu wa kimungu. Tuwe katika usikivu wa kimungu. Waache tu wale watoto, unasema watoto ambao ni watu wazima, waache tu watoto ambao ni watu wazima, basi tukae tumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo karama hizi za uponyaji hazifanani na yale maombi ya kawaida ya kumwombea mtu. Wakati mwingine tunasema hebu tumwombee mtu, kwa mtu ambaye hana hii karama hii na watu wengine wa kawaida mwenye, yani watu ambao hawana karama hii na yule mtu mwenye karama hii, watu wengine wa kawaida ambao hawana hii karama, maombi hao yanakuwa ni yale maombi, hebu tumwombee mtu fulani anaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kunakuwa Matarajio ya kwamba huyu mtu tunayomwombea atapona, kwamba tunakuwa na matarajio neema ya Mungu itamgusa atapona. Kwa hiyo tunapokuwa tunaanza kumwombea huyo mtu fulani fulani anaumwa, hebu tumwombee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamwombea tukitazamia kwamba Mungu atamponya baadaye, lakini ikawa sasa kini baadaye, na wakati mwingine inaweza ikachukua muda, lakini uponyaji wa karama hii unakuwa ni wa tofauti. Ni ule uponyaji wa papo kwa papo. Ni Roho Mtakatifu anaachia nguvu ya uponyaji na kugusa, na ule uponyaji ni wa sasa, ni wa hapo kwa papo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa Roho Mtakatifu anatenda moja kwa moja, moja kwa moja, si ya kusubiri. Hiyo ndio tofauti na karama nyingine, ile namna nyingine ya kuombea, uombeaji wa kawaida ule. Tuone Mathayo 14 na ule mstari wa 14, tuone Yesu akawahurumia akawaponya wagonjwa wao. Tusome ile 14 na ule mstari wa 14 Mathayo.
Mathayo 14 mstari wa 14 nasema, Yesu akatoka akaona makutano makuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa tunaona sasa kumbe chanzo cha karama hii ni huruma. Ni huruma. Watu wenye karama ya namna hii utakuta Mungu ameweka, Roho Mtakatifu ameweka mzigo mzito sana juu ya wale watu ndani yao ya kuwaombea watu, ya mzigo ambao utaachia huruma juu ya watu wote wanaopata matatizo haya namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa unakuta tu mtu mwenye karama hii hatulii mpaka pale atakapoanza kuomba ndio mkono unyamaze kimya, na asipofanya hivyo hata usingizi hapati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na mtumishi mmoja huko nyuma, yeye alipokuwa akija, kama Mungu amekusudia afanye jambo fulani, asipofanya halali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni ile huruma ya kimungu ya Roho Mtakatifu anakuwa ameiweka ndani ya mtu. Ikimtaka kufanya hivyo, huruma ya Mungu, matendo ya kihuruma yafanyike, sio yeye tena, bali Mungu mwenyewe ambaye anataka huruma yake iweze kuwaponya wale watu. Kwa sasa mtu wa namna hiyo anakuwa na ile kiu ambayo ni tofauti na watu wengine wa kawaida ambao hawana hiyo karama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie sifa muhimu za karama za uponyaji. Sifa muhimu za karama za uponyaji. Wakati mwingine tunaona matendo mengi ya uponyaji yanatokea ndani ya kanisa, yanatokea nje ya kanisa. Tunaona uponyaji mbalimbali. Sasa wakati mwingine tunapata na wasiwasi, huu uponyaji unatoka kwa Mungu? Ni kweli huu uponyaji umetokea? Ni kweli inatokana na karama za Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli ni Mungu? Sasa sifa ya kwanza inatokana na nguvu ya Roho Mtakatifu, wala si nguvu ya kibinadamu wala ya kipepo. Sifa ya kwanza kuu, uponyaji unatoka kwa Roho Mtakatifu. Nguvu ya kuweza kuachia uponyaji unatoka kwa Roho Mtakatifu mwenyewe, si matokeo ya kibinadamu au nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa ya kwanza, uponyaji unatoka kwa Roho Mtakatifu na si haitokani na uwezo wa kibinadamu au wa kipepo. Kwa hiyo uponyaji unatoka kwa nguvu ya Mungu. Ukienda mahali fulani utakuta kuna tiba zinafanyika, kwa ni Mungu. Sasa uponyaji wa namna hiyo sio karama hii tunayoizungumzia. Tiba za kawaida za kibinadamu, matibabu yanayotokana na hali ya kibinadamu au ya kipepo, huo sio. Huu unatokana na karama ya Mungu mwenyewe anayeachilia juu ya mgonjwa ambaye anaanza kupona papo kwa papo. Tusome ile Luka 5:17. Luka 5:17 nasema uweza wa Bwana ulikuwa juu yao. Luka 5:17.
Luka 5 mstari wa 17 inasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, walitoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo upate kuponya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utoa ushuhuda, ili nguvu ya kiroho ni ya kibinadamu. Tunaona kwamba nguvu ya Bwana ilikuwa pamoja naye ili kuponya. Lakini sasa ya pili ni utoa ushuhuda wa Injili. Utoa ushuhuda wa Injili. Uponyaji ni uthibitisho wa neno la Mungu. Ni uthibitisho kwamba Mungu yupo na anatenda. Unapotokea uponyaji, watu ni rahisi sana kuamini. Na maana sasa hata leo hii makanisa mengine, maeneo mengine ambako tunaona miujiza na ishara mbalimbali zinatokea, hayo inatoka kwa Mungu, haitoki kwa Mungu. Tunaona watu wanakuwa rahisi sana kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa tunaona kwamba utoa ushuhuda wa Injili. Kwa uponyaji unaotaka kuuanisi, lazima utoe ushuhuda wa Injili. Sababu uponyaji ni uthibitisho wa uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika ile Marko 16 na mstari wa 20, Marko 16 na ule mstari wa 20, nasema Bwana akafanya kazi. Tusome. Tuendelee.
Marko 16 mstari wa 20 nasema, na nao wale wakatoka wakahubiri matokeo. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akatenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.
Ndio. Kwa hiyo tunaona Yesu alipowatuma watu 70 70 wakaenda huko kuhubiri Injili, walipokuja anasema Bwana akafanya kazi pamoja nao akithibitisha neno kwa ishara zilizofuatana nao. Kwa hiyo utoa ushuhuda wa Injili. Kwa hiyo kwamba uponyaji ni uthibitisho wa ile neno la Mungu, kwamba kusema Yesu anaokoa, alafu watu waone matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa inapotokea namna hiyo, inaachia uthibitisho kwa watu wasiomwamini waweze kumwamini. Lakini wengine ni kazi ya huruma, ni kazi ya huruma. Uponyaji ni kazi ya huruma. Uponyaji ni kazi ya huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatenda kazi pale ambapo upendo na huruma vinatangulia mbele. Maana mara nyingi sana unaona Yesu akawaonea huruma kila kule alipokwenda. Kwa sababu Yesu ndio kielelezo cha imani yetu. Popote alipokuwa, kabla ya kupona, unaona akawaonea huruma, akawaonea huruma, akawaonea huruma. Tunamwona Bartolomeo yule ambaye alikuwa kipofu haoni, akamwonea huruma, haya apata kuona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima huruma itangulie mbele. Tusome katika Mathayo 9:35 na 36. Mathayo 9:35 na 36.
Mathayo 9:35 na 36 inasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote ya vijiji, miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya wagonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Ndio sasa lazima upendo na huruma vitangulie mbele. Bila kuwa na upendo na huruma ni ngumu, kwa sababu Mungu anapomimina ile karama ndani yako, itataka kwa ajili ya kuwatumikia watu. Wakati mwingine umechoka, lakini bado ile upendo na huruma vinakutaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo Yesu alikuwa anafanya. Yesu alikuwa Mungu kamili, lakini pia alikuwa mwanadamu kamili katika mwili aliokuwa mahali pale. Kwa kuna wakati alikuwa anachoka, lakini kwa sababu ya upendo, Bwana aliwahurumia watu. Upendo ule wa agape ulikuwa unapita nguvu za kawaida ambazo zimechoka, zinamsukuma kuweza kufanya kwa sababu ya upendo. Na ile karama inatenda kazi kwa watu ambao upendo umekuwa kitu cha kwanza juu ya watu wa Mungu. Lakini pia inaonyesha uwepo halisi wa Mungu.
Watu wanapoponywa magonjwa yao inaonyesha uwepo halisi wa Mungu, uwepo halisi wa Mungu. Watu wanapoponywa magonjwa yao wanahisi uwepo wa Mungu, wanamhisi Mungu, wanahisi nguvu za Mungu zikitenda kazi, wanamuona Mungu katika namna ambavyo tungezungumza kwa maneno ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hususan kwa watu ambao bado hawaeleza kumwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa inavuta, inaonyesha uwepo halisi wa Mungu. Ukisoma ile Luka 7 na mstari wa 16, tunaona baada ya watu kuponywa wakashikwa hofu, wakashikwa na ule mshangao, lakini ule mshangao wa kumtukuza Mungu na kumuinua. Luka 7:16.
Luka 7 mstari wa 16 anasema, hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu ameangalia watu wake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wote wakashikwa na hofu wakamtukuza Mungu. Kwa hiyo lengo ni kuonyesha uwepo halisi wa Mungu. Mambo yasiyotendeka kibinadamu yanatendeka kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa tuangalie utofauti kati ya maombi ya imani, yale maombi ya kawaida yale, na hii mtu mwenye karama hii ya imani, hii karama ya uponyaji. Utofauti kati ya maombi ya imani na karama ya uponyaji. Tofauti kati ya maombi ya kuomba kawaida mtu apone. Bwana Yesu asifiwe. Yale maombi ya kawaida ya uponyaji tunasema tuombe, au mtu mwingine anaweza kumwombea mtu ambaye hana karama. Hayatokani na hii karama. Tuone tofauti. Katika yale maombi ya kawaida, yale maombi ya kawaida ya uponyaji tunamwombea mtu, cha kwanza yanatokana na mtu mwenyewe binafsi au kikundi cha watu. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo chake inatokana na maombi ya mtu binafsi au ya kikundi cha watu binafsi. Kwa ile imani ambayo inakuwa imeachiliwa pale ni imani tu ya mtu binafsi au watu. Bwana Yesu asifiwe. Yale maombi ya kawaida. Lakini mtu mwenye karama ya uponyaji, ile nguvu yake inatoka moja kwa moja kwa Roho Mtakatifu. Huo ndio tofauti. Inaachiliwa moja kwa moja kwa Roho Mtakatifu, na inatokana kama tulivyojifunza kulingana na mazingira na wakati fulani, kadri ambavyo yeye kusudi lake lilivyo. Huyo mtu hayuko hivyo muda wote. Kuna siku moja mwalimu wetu mmoja anaitwa Pastor Andrew, sasa hivi yuko Marekani, ni mmoja wa waanzilishi wa UDT pamoja na Moses Kulola wakati huo. Katika moja ya ibada zake, wakati alipokuwa yuko Mnazi Mmoja, kanisa lilikuwa kuna watu wengi sana ambao walikuwa na hudumu. Wakati wa Mwalimu Nyerere, kulikuwa kuna wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa, walikuwa wengi sana. Kwa hiyo sasa miongoni mwao kuna mkuu mmoja wa wilaya alikuwa pale, alikuwa na shida kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa hiyo imani hana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akazungumza na yule mtumishi wa Mungu akamwambia, yule mtu anataka kumwombea bado imani yake haijafika katika kiwango cha kupokea. Waite mtu fulani, sasa akaita mtu mwingine, ana tatizo lingine, utakapomuita imani yake ile itafanyaje? Itaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa hii karama ya uponyaji inatoka moja kwa moja, imani yake inatoka kwa Roho Mtakatifu mwenyewe, na matokeo yake tunaona yanakuwa ni ya papo kwa papo, kama Petro tumeona pale sura ya 3 na Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 8. Tumeshasoma hiyo andiko kote, sina sana. Tuna alimwambia kwamba sina fedha wala dhahabu, nilizo nazo ndio hizi, simama uende katika jina la Yesu. Kwa hiyo nini kabla ya hapo alipomtazama ndani yake Roho Mtakatifu alikuwa ameachia uhakika wa 100%, imani ambayo mtu mwingine, kwa sababu amekaa pale siku zote na watu wanakuja wanapita. Yamkini hata Petro wakati anakuwepo alishaingia katika sinagogi kabla hata hajampokea Roho Mtakatifu na kuwa na karama hii, alikuwa anapita anakwenda, anapita anakwenda, lakini siku hiyo alipofika akasema tuna fedha wala dhahabu, ndio nalo ndio hii, katika jina la Yesu simama wewe. Anasema huyu alikuwa hivyo tangu kuzaliwa, nyayo zile miguu yake ikapata nguvu, akaanza kutembea akirukaruka huko akimsifu Mungu.
Lakini haya maombi, matokeo yake maombi ya kawaida haya ambayo tunaomba yanaweza yakachukua muda mrefu. Sema tumwombee mtu fulani, uponyaji unaweza kuwa pale pale, na wakati mwingine mara nyingi inachukua muda mrefu. Lakini mtu mwenye karama hiyo ni papo kwa papo, haina kusubiri, unaona muujiza umetokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kusudi kubwa katika maombi ya kawaida ni kuomba rehema. Mungu, naomba umrehemu huyu mtu, tunaomba rehema juu ya mtu huyu, naomba muonee huruma, naomba umsaidie, naomba umrehemu ili uweze kumponya. Tazama anaumwa, tazama haya anayopitia. Lakini kwenye kusudi la ile karama ni kuthibitisha ukuu wa Mungu, kuthibitisha matendo ya Mungu na utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anataka kuthibitisha utukufu wake, anaachilia ile karama na hiyo, kunakuwa kuna namna hiyo ni kwa ajili ya kuthibitisha utukufu wake. Na matokeo yake tunaona watu wote wataanza kumtukuza Mungu. Watu wote wataanza kumtukuza Mungu. Watu wote wataanza kumtukuza Mungu. Kwa hiyo wagonjwa huponywa na roho zao pia zinakuwa zinauishwa. Magonjwa mbalimbali yanaponywa, lakini pia roho zinauishwa. Kanisa linajaa imani na ushuhuda. Imani inaongezeka ya watu kumjua Mungu katika viwango vinainuliwa vya kiroho, na watu wanaanza kumtegemea Mungu na wako tayari kwa ajili ya Mungu, wako tayari kufanya jambo lolote kwa sababu wanamjua Mungu. Sasa hawamfahamu tu Mungu, hiyo wanamjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu wamemuona Mungu kwa matendo yao, kwa matendo ya Mungu. Watu wanaanza kumgeukia Mungu. Wanapomfahamu, watu ambao walikuwa wamfahamu wanaanza kumwelekea, watu wanageuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende sasa kwenye karama hii ya matendo ya miujiza, kama muda utaruhusu na utaruhusu basi tutamalizia baadaye kidogo. Karama ya matendo ya miujiza. Karama ya matendo ya miujiza. Karama ya matendo ya miujiza ni uwezo wa kiroho unaotolewa na Roho Mtakatifu mwenyewe juu ya jambo lolote lisilowezekana kibinadamu. Ni uwezo wa kimungu au uwezo wa kiroho unaotolewa na Roho Mtakatifu juu ya jambo lisilowezekana kibinadamu. Kwa hiyo ni jambo ambalo haliwezekani. Ni jambo lisilowezekana katika sheria za kibinadamu, sheria za asili za kibinadamu, sheria za asili za ulimwengu, sheria za asili katika utaratibu uliozoeleka wa kiumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa hii karama hii inavunja hiyo utaratibu wa kawaida wa kisheria. Tunaona matendo kama kufufua wafu. Muujiza wa Yesu mwenyewe pale tunaona pale samaki, vipande vichache vya samaki na mikate vinaongezeka, wanaanza kulisha watu 5,000 wanaume peke yake. Nakumbuka wanaume wakawa ni wachache, wanawake walikuwa wengi zaidi na watoto. Bahari ya Shamu ile inagawanywa katika 14 Kutoka 21 na 22 tunaona inagawanywa katikati, Musa na maisha katikati bahari, watu wana ni matendo ya ajabu. Tunaona Yoshua yule mtumishi wa Mungu katika ile 10 nadhani 12 na 13 tunaona pale matendo makuu, analisimamisha jua linasimama na mwezi. Haya matendo zoruba ya Bwana Yesu alipokuwa pale katika nadhani ile Mathayo kama sio sura ya 8, Mathayo 8:26 tunaona anasimamisha zoruba, zoruba inasimama. Sasa haya matendo ambayo yanavuka mipaka ya kibinadamu, inavuka nguvu za kiasili, inavuka nguvu za kimaumbile ya uumbaji, alafu inavuka zile sheria zake, inavunja vunja zile sheria, inakwenda kinyume na utaratibu wa sheria, inakuwa ni kinyume na taratibu za kisayansi. Sayansi inasema hivi kwamba jua likiwa hivi natembea liko hivi, lakini hiyo inaenda tofauti. Maji yanaweza kugawanyika, lakini inaenda tofauti na hiyo sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Ni matendo makuu yenye kuogofya ya Mungu aliye hai. Lengo ni kuthibitisha utukufu wa Mungu aliye hai. Some ile Yohana 11 tuone baadhi ya mifano kutoka kwenye Biblia, tuisome sasa. Yohana 11:43 na 44. Yohana 11:43 na 44.
Yohana 11 mstari wa 43 na 44 nasema, naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Tunaona Yesu alipowafufua Lazaro kutoka kwa wafu. Ni jambo ambalo kibinadamu, kisayansi tunajua mtu akishakufa amefanyaje? Amekufa. Nafsi imeacha mwili. Roho kwa sababu haionekani, haiwezi kupimwa kibinadamu, lakini kiroho unaweza ukaipima, huyo mtu haiwezekani tena kurudi. Kwa hiyo inavuka ule utaratibu wa kiasili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie tena Petro alipomfufua Dorcas katika ile Matendo 9:40 na 41. Tabita huyu. Matendo 9:40 na 41.
Matendo 9 mstari wa 40 na 41 nasema, Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akamwelekea yule maiti akanena, Thabiti, ondoka. Naye akafungua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na waje, wakamweka mbele yao hali yu hai.
Kwa tunaona sasa Petro naye anafanya muujiza mmoja, hii matendo ya kimiujiza ya kumfufua huyu Dorcas au jina lingine alikuwa ni Tabita. Lakini pia tuangalie Kutoka 14:21 na 22, tuone ambapo Musa alipogawanisha bahari. Ni matendo ambayo katika asili za kawaida haiwezekani. Yasiwezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kutoka 14:21 na 22.
Kutoka 14:21 na 22 nasema, Musa akanyoosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha. Akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao, mkono wa kuume na mkono wa kushoto.
Bwana Yesu asifiwe. Naona matendo ya Mungu haya kwa akiyafanya. Matendo ya ajabu Bwana alifanya kupitia mkono wa Musa. Bahari inagawanyika. Fikiria hii bahari tunayo hii, halafu inagawanyika, muujiza unatokea paa, watu wanapita alafu inarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo nilitaka nisiseme, lakini acha niseme. Najitolea mfano wa mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nijitolee mfano. Sijajua miaka kadhaa nyuma, hata kabla sija kuwa naangalia kuwa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa napokuwa napitia karama hizi, naona kama Mungu alikuwa anaonyesha kitu fulani wakati huo. Siku moja nikiwa niko katika maono, Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anatuonyesha kuna kuja mtu ambaye alikuwa na mguu mmoja, mguu mrefu, mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema katika jina la Yesu, ule mguu ukanyooka mpaka sawa sana ule uliofanana. Niliona ushuhuda pale pale alipokuwa amesimama, mguu ukanyooka. Hiyo ya kwanza.
Nikaona nyingine, Mungu sio katika nyakati tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikiwa nimelala, nikaona Mungu ananiletea mtu ambaye ameshakufa. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanamke mmoja anapamba tayari masikioni kila kitu. Nikasema katika jina la Yesu, nyanyuka. Nikaona mtu ananyuka hapa. Akaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati nyakati nyingine tofauti, walikuja watu mbalimbali, mtu ana kisukari, magonjwa yale yasiyotibika. Nikasema katika jina la Yesu, na nikaona ile nguvu ya ule mtu anapona kabisa, inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ile halisi, yaani namuona yule mtu kapona, ile roho imeondoka ugonjwa. Kwa hiyo sasa sijajua ni kwa nini haya mambo yalikuwa yanatokea huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote tuyaache mbele za Mungu. Turudi sasa kwenye somo letu. Kama hizi zinatenda kazi kupitia wanadamu, lakini zinatoka kwana na nguvu ya Roho Mtakatifu mwenyewe, si za kibinadamu. Zinaashiria uwepo wa Mungu duniani, yaani zinamwashiria Mungu akitenda kazi duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Miujiza hii haifanyi kazi kwa maombi ya kawaida, yaani maombi ya kawaida hapana. Ni Mungu mwenyewe anayeamua kujidhihirisha juu ya mtu mwenye karama hizo, lakini kwa lengo la kuachia utukufu wake na kwa kusudi maalum na nyakati fulani maalum. Ni kama karama zenye onyesho la mamlaka ya kimungu hapa duniani. Ule mtumishi mmoja ambaye alikuwa anahubiri sana kwa Reinhard Bonnke. Reinhard Bonnke wakati kwa mara ya kwanza anakuja kuhubiri Blantyre, Afrika. Mungu alimuita akamwambia tu, nenda Afrika. Africa shall be safe. Naona kuna neno moja analitumia sana. Africa shall be safe. Kwa hiyo alianza kuwa na watu wengi wakati wanakuja mara kwa alikuwa na watu wachache tu. Akawaalika na siku moja akaenda kuomba stadium. Akawapa akaenda kwa makanisa fulani fulani ili waweze kuja kanisani. Baadaye akaenda serikalini akaomba stadium. Kwa sababu Mungu alimwambia nataka ukahubiri kule stadium. Sasa akaniuliza, mbona sijawahi kuhubiri? Na mimi kanisani nao watu watano. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akamwambia nataka uende ukahubiri kwenye ile stadium. Kwa hiyo akaleta vipeperushi, akaenda akapata huko. Siku ya kwanza akaja watu wachache. Sasa ile siku ya kwanza wakati anahubiri amefumba macho yake, akaona kama vipande fulani vya moto, Roho Mtakatifu vinakwenda vinapenya, vinatoka kwake vinaenda vya moto, Roho Mtakatifu vya moto. Ghafla kama mtu mmoja alikuwa kipofu akasema ninaona. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona. Na mwingine alikuwa hawezi kutembea, alafu akasema natembea. Baada ya siku tatu uwanja mzima umejaa na wote wakamtukuza Mungu kwa sababu ya matendo makuu. Lengo ni kuachilia uonesho wa mamlaka ya Mungu juu ya ulimwengu huu, ni kuonesha kwamba Mungu nguvu zake, uwepo wake hapa duniani. Bwana sana wa wetu anasema mapenzi yake yatimize duniani kama kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuseme Zaburi ya 77 na ule mstari wa 14. Alafu tutaishia andiko hilo, Zaburi ya 77 na mstari wa 14. Zaburi ya 77 na mstari wa 14.
Zaburi 77 mstari wa 14 inasema, wewe ndiwe Mungu ufanyaye maajabu, uliudhihirisha uwezo wako kati ya mataifa.
Zaburi ya 77 wewe 14, wewe ndiye Mungu ufanyaye mambo ya ajabu mno.
Umejionyesha kati ya watu kwa nguvu zako. Yote yanawezekana kwa yeyote aaminiye. Mungu awabariki. Tutaendelea tena kidogo baadaye. Mtakatifu na Mungu mwaminifu, ninakushukuru Roho Mtakatifu. Nisamehe pale ambako hatujafanya sasa mapenzi yako na yale yaliyokuwa umeelekeza pengine katika namna moja au nyingine, lakini nia yetu Mtakatifu ni kukutii wewe peke yako, ni kufanya yake yote ya kupendezayo wewe Mungu Mfalme. Asante kwa uaminifu wako. Naomba Bwana, katika haya ambayo tunayaona yasiyo historia kwetu, yakatendeke katikati ya watu wako. Udhihirishe ukuu wako na uweza wako Bwana, na watu wote wakapate kukuamini wewe, kwa sababu upo na unatenda na unapenda kutenda kwa ajili ya utukufu wako. Endelea kuwa nasi katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.